Punda ni mnyama afugwaye na binadamu na hutumiwa zaidi kama nguvu kazi ya kumsaidia mtu kubeba mizigo na kulima shambani. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya inatajwa kuwa na wafugaji wengi wa punda kwa ajili ya kubeba mizigo kama vile maji na mazao shambani. Idara inayosimamia mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya imekwenda mbali zaidi kwa kujiwekea mikakati ya kutaka kufungua soko la nyama na maziwa ya punda ili kuongezea thamani mifugo hiyo. Daudi Mwalusamba ni mtaalamu wa wanyama kutoka idara ya mifugo wilaya ya Mbeya.
Tunataka tupromote sana zao la punda hapa Mbeya, na kata ya Ilungu ina punda 500 karibu na saba. Kata ya Mjele ina punda 404. Kwa jumla tunapata punda kama 900. Hizo ni kata mbili zina punda 900. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba labda tuingie katika kupromote hili zao la punda, kuhamasisha wananchi wafuge sasa kitaalamu.
Watu wengi wakisikia kauli ya kula nyama ya punda na kunywa maziwa yake wanastaajabu, pengine sio utamaduni wao.
Ile ni dhana, watu wanaogopa tu, lakini punda ni nyama nzuri. Nataka nikwambie hivi, kwanza maziwa ya punda, ukienda nchi za Ulaya hasa kama Uingereza, hayaliwi maziwa ya punda, hayaliwi na mtu mdogo, yanaliwa na watu ambao familia zilizokuwa na za kiwango cha juu. Kwa hiyo pia tunaweza kupromote licha ya nyama, licha ya kubeba mizigo, bali tukaingia kupromote uzalishaji wa maziwa.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi juu ya mipango hiyo ya serikali ya kuanzisha na kutangaza soko la nyama na maziwa yatokanayo na punda.
Kwa hiyo ina maana kama serikali inafanya hivyo, ina maana tayari itakuwa imewapa watu fursa ya kuongeza kufuga punda kisasa kama wanavyofuga ng'ombe. Kwa hiyo kama serikali tunaisubiria tuone itafanyaje kwa hilo, kwa sababu punda kama saizi anadhahaulika sana, kazi yake ni kubeba mizigo tu.
Jinsi ninavyoelewa, pamoja na kuwa sina uhakika kwamba maziwa ya punda yakikamuliwa hata dakika 3 hazipiti yanakuwa yameshaganda. Sasa sielewi yatatumikaje.
Naona kitu kipya sana kula nyama ya punda, lakini kwa ufugaji wa punda yaani huku ni nyingi sana.
Tayari nchini Tanzania kiwanda cha kuchakata nyama ya punda kinapatikana makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, ambapo wananchi wa wilaya ya Mbeya na mkoa kwa ujumla wameshauriwa kuchangamkia fursa hiyo.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.